Bana, moja ya stori kubwa ambayo ilipop na kutrendi kinoma noma wiki kadhaa nyuma hapa ilikuwa ni stori ambayo inamuhusu msanii Chris Brown kutokea kule nchini Marekani kujoin kwenye challenge ya wimbo wa msanii Diamond Platnumz Komasava. Moja ya ngoma ambayo this time inafanya poa kinoma noma kupitia chati mbalimbali za muziki, lakini pia maelfu ya watu duniani wakijoin kwenye challenge ya wimbo huu. That day ambapo Chris Brown alijoin kwenye hiyo challenge ya wimbo huo, kama utakumbuka, ulichafuka kinoma noma kwenye music industry ya hapa nchini Tanzania, ambapo mastaa kibao kutokea kwenye game walimpongeza msanii Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameipiga katika career yake ya muziki, lakini pia kuipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia kama utakumbuka, hata msanii Alikiba ambaye ni hasimu mkubwa wa msanii Diamond Platnumz kwa zaidi ya miaka 10, kipindi ambapo wana launch official vipindi vya Crown Media, alipiga story na waandishi wa habari, na moja ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusu issue ya msanii Chris Brown kujoin kwenye challenge ya wimbo wa msanii Diamond Platnumz. Alikiba alimpongeza msanii Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameipiga kwenye game, lakini pia akaweka wazi ya kwamba naye pia anatamani siku moja wasanii kutokea huko nchini Marekani wa join kwenye challenge ya nyimbo zake. Na this time kwa Alikiba alimpongeza Diamond na kudai ya kwamba kitu ambacho Diamond amekifanya for this time ni kitu kizuri, na ndio maana wasanii wakubwa kama Chris Brown wameweza kuvutiwa na ngoma yake na kisha kuamua kujoin kwenye challenge ya wimbo huo. Haya yalikuwa ni maneno ya president wa KingsMusic, lakini pia president wa Crown Media Alikiba kupitia The Throne ambayo inasikika kwenye masafa 92.1, lakini pia alifanya interview na waandishi wa habari na kisha kuongea maneno hayo. Lakini pia vipi kwa mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, resident wa Konde Music Worldwide, kwa upande wake yeye alitoa maoni gani kuhusu issue ya Chris Brown kujoin kwenye challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz? Harmonize akipiga story kupitia jahazi ya Clouds Media aliweka wazi ya kwamba Chris Brown ni big fans wa music kutokea hapa Afrika, lakini pia akaweka wazi ya kwamba si mara ya kwanza kwa Chris Brown kujoin kwenye challenge ya nyimbo za wasanii kutokea hapa barani Afrika, so ni kitu cha kawaida kwa upande wake, na ameshawahi kuwa post hata Misondo. Hayo yalikuwa ni maneno ya msanii Harmonize ambayo alizungumza kupitia jahazi ya Clouds Media Group. Hebu hapa msikilize mtu mzima Harmonize akifunguka kupitia jahazi ya Clouds Media Group kuhusu issue ya msanii Chris Brown kujoin kwenye challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Komasava. Kisha uta drop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section, uniambie kwa hichi ambacho Harmonize amekizungumza, uona maoni gani? Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.
Haya, na kutoa kwenye Be Yourself. I want you to be Chris Brown right now. Na kuwekea Sensema na kuwekea na Komasava. Ungecheza nyimbo ipi na kwa nini?
I mean, depend on my vibe, but at the end of the day, it's just good music. Yeah.
Aya, Breezy kacheza Komasava.
Yeah.
What is your take? What are you blessed through that?
I mean, it's just good news. Good news for the game. Yeah, it's a good news for the game. Number one, Chris is a big fan of music, eh? Kwa hiyo sio nyimbo ya kwanza anacheza, but it's good news for us, as national, for the culture. Lakini pia najua kabisa kwamba Tanzania, like speaking point of view, no, sio kwake. Yeah, lazima tujipongeze kwa muziki wetu umeenda mbali sana. So whatever we touch, chochote ambacho tunakifanya kinaenda viral sana, na zile comment zetu na kupost tunashirikiana sana sasa hivi. I love that.
Tunashirikiana sana kwa sababu umeona mimi kwenye event pale, tusingekuwa tunashirikiana ingekuwa tu bana, event ya Harmonize bana, so but lakini uliona almost kila mtu alikuwa pale, media presenters, wachekeshaji, wacheza mpira, wasanii wenzetu, kwa tunasapotiana sana.
Alikuja. Yeah.
Kwa hiyo hata zile post umeona bwana, mtu akiona kabisa kwamba da, nimetagiwa hivi, nimetagiwa hivi, inampa moyo wa kusupport. Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ana alipostigi Misso Misondo. That's it. Kwa ikaenda viral, ilipostiwa sana. Yani almost kila mtu alipost sana. Kwa hiyo it's good sometimes ukifanya kitu ukiona watu wana appreciate. Kwa hiyo it's a good news. I think we need more of that, lakini pia tuendelee tu tufike mbali na iwe ifikie kawaida, yani ifikie kawaida kama kuna Nigeria, iwe normal.
Iwe normal.
Kwa hiyo let's keep pushing it. Yeah.